Christ Mandate Church, Arena of Power and Solution.
Say, oh Lord, any demonic padlock
Sema, e Bwana, kufuli yoyote ya kipepo ambayo imefunga sauti yangu,
that have locked my voice, touch my mouth and unlock it.
gusa kinywa changu na uifungue.
I unlock my voice, my tongue and mouth.
Nafungua sauti yangu, ulimi na kinywa changu.
I unlock my voice.
Nafungua sauti yangu.
Touch your mouth, touch your mouth.
Gusa mdomo wako.
Do what I'm doing.
Fanya ninachofanya.
I touch your tongue.
Aya, gusa ulimi wako.
Say, I unlock my tongue, my voice, and my mouth.
Sema, nafungua ulimi wangu, sauti yangu na kinywa changu.
Clap your hands and pray the prayer.
Piga makofi, omba hilo ombi.
Your voice of destiny, your generational voice
Sauti yako ya hatma, sauti yako ya kugusa vizazi imefunguliwa sasa hivi.
is unlocked right now.
Nafungua sauti yangu kwa jina la Yesu.
Let that padlock break.
Acha hilo kufuli livunjike.
Let it break.
Acha livunjike.
Every locked voice,
Kila sauti iliyofungwa,
every silenced voice,
kila sauti iliyonyamazishwa,
let it be unsilenced.
acha iwekwe wazi.
Let it be loose.
Acha ifunguliwe.
Let it be loose.
Acha ifunguliwe.
Let it be loose.
Acha ifunguliwe.
Voice of greatness be unlocked.
Sauti ya ukuu funguliwa.
Voice of healing.
Sauti ya uponyaji, sauti ya ufungulivu, sauti ya miujiza,
Voice of deliverance. Voice of miracle. Voice of fruitfulness.
sauti ya uzao,
Voice of signs and wonders.
sauti ya ishara na maajabu.
Let it be unlocked right now.
Acha ifunguliwe sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hey! Pray.
Omba.
Omba, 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 fungua, acha sauti, sauti ya shuhuda, sauti ya baraka, acha ifunguliwe hilo kufuli.
Holy Ghost!
Fire!
I prophesy as a prophet.
Natabiri kama nabii, kuanzia sasa mbingu na nchi
From now onward, heaven and earth will listen and hear to your voice.
vitasikiliza na kuisikia sauti yako.
I say heaven and earth
Nasema mbingu na nchi vitasikia sauti yako.
will hear your voice. The creatures on earth
Viumbe vyote duniani
and beneath the earth will hear your voice.
na chini ya dunia vitasikia sauti yako.
No wonder Jeremiah prayed, O earth, O earth, O earth, hear the word of the Lord.
Ndio maana Yeremia aliomba akasema, e nchi, e nchi, sikia neno la Bwana,
Hear the voice of the Lord.
sikia sauti ya Bwana.
You come out just like I always stand here and say, let the rain cease. You see rain ceasing.
Unatoka kama hivyo, huwa nasimama hapa nasema acha mvua iache kunyesha, na unaona inaacha kweli kunyesha.
I'm not saying what that does not happen here.
Sisemi kitu ambacho huwa hakitokei hapa.
The creatures will listen to your voice.
Viumbe vitasikiliza sauti yako,
It's not once, it's not twice.
si mara moja wala mara mbili.
We stop rain.
Tunazuia mvua, tunazuia vitu.
We stop things. Are you hearing me?
Unanisikia?
You too, you can do it.
We pia unaweza kufanya,
Because you have authority in your voice.
kwa sababu una mamlaka kwenye sauti yako.
I prophesy from now onward, your tongue carries power.
Natabiri kuanzia sasa, ulimi wako umebeba nguvu.
Whatever you speak,
Chochote utakachotamka
if they are good one to you, will come to pass.
kama ni mema kwako yatatimia.
If they are not good one to you, it will not come to pass.
Kama si mema kwako hayatatimia.
Because I am putting boundaries.
Naweka hiyo mipaka kwa sababu
Because before God will, do you know there are some of you, God willingly close your voice like Zechariah.
unajua kuna baadhi yenu Mungu amefanya makusudi kufunga sauti zenu kama Zekaria.
Because Zechariah would have destroyed the coming of John.
Kwa sababu Zekaria angeharibu ule ujio wa Yohana.
Are you with me?
Uko na mimi?
That's why I prayed that prayer.
Ndio maana nikaomba hilo ombi.
If it is good one, your voice will work.
Kama ni jambo jema basi sauti yako itafanya kazi.
If you speak bad one, your voice will not work.
Kama ukiongea mabaya sauti yako haitafanya kazi.
So that you not go out and begin to kill people. You die.
Ili usije ukatoka huko nje ukaanza kuua watu, wewe kufa.
Little offense, you say, die in the name of Jesus.
Umekosewa kidogo, kufa kwa jina la Yesu.
Little, little misunderstanding, die in the name of Jesus.
Umekosa kuelewana kidogo, kufa kwa jina la Yesu.
You kill.
Utaua watu wengi.
That's why this kind of power, God knows how he regulates it.
Ndio maana nguvu ya namna hii Mungu anajua namna ya kuidhibiti.
Otherwise, you destroy a lot of things.
La sivyo ungeharibu vitu vingi.
Are you with me?
Uko na mimi?
Uh-huh. So it will work.
Kwa hiyo itafanya kazi.
But the one that is not good will not work.
Lakini kwa yale ambayo si mema haitafanya kazi.
Uh-huh. Any enemy that wants you dead,
Adui yoyote anayetaka ufe,
if you prophesy death upon them,
ukitabiri kifo juu yao, watakufa.
they will die. They will die.
Watakufa.
They will die.
Watakufa.
They will die.
Watakufa.
They will die.
Watakufa. They will die.
Watakufa.
They will die.
Watakufa.
They will die.
Watakufa. I know you like that judgment one.
Najua hiyo ya hukumu mnaipenda kweli.
Yeah. Yeah, that is why Elijah is my friend.
Ndio maana Elia ni rafiki yangu.
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Take them up.
Wainue.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.